Bado tuko katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Kuruma Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Mahakamani hapa jana tulikuwa tuna shahidi wa pili ambaye ni Jesca Thomas Nassari ambaye ni mke wa Lengai Ole Sabaya, lakini pia alikuwa ni shahidi wa pili upande wa utetezi. Tuliishia kwenye kipengele cha cross examination, na leo hii aliulizwa maswali kadhaa na mawakili upande wa jamhuri, na miongoni mwa maswali ambayo Jesca mke wa Lengai Ole Sabaya kama alivyojitambulisha mahakamani hapa aliulizwa kwa siku ya leo, Richard Jacopia, mwendesha mashtaka huyu wa TAKUKURU, alianza kumuuliza maswali Jesca na kuanza kumuuliza kwamba yeye ni mke wa ndoa wa Lengai Ole Sabaya. Jesca akajibu kwamba ndio. Akamwambia kwamba ili ndoa ibainike kwamba ni ndoa halali, si lazima iwe na cheti cha ndoa? Jesca akajibu ndio. Na kitu pekee ambacho kinathibitisha kwamba wewe una ndoa au mtu ana ndoa si ni cheti cha ndoa? Jesca akajibu pia ndio. Akamwambia, je, mahakamani hapa umeleta cheti cha ndoa kuthibitisha kwamba wewe ni mke halali wa Lengai Ole Sabaya kama unavyoeleza mahakamani hapa? Jesca akajibu hajaleta cheti hicho. Jacopia akamwambia, sasa kama hujaleta cheti hicho tutaaminije kwamba wewe ni mke wake wa ndoa na sio hawala? Jesca akajibu kwamba hajaleta cheti hicho mahakamani hapa kwa kuwa hakuja kuthibitisha mahakamani hapa kama yeye ana ndoa na Lengai Ole Sabaya ama la, na hakuna kesi inahusiana na masuala ya ndoa, ndio maana hakuona umuhimu wa kuleta cheti hicho mahakamani hapa, na kama mahakama itahitaji cheti hicho basi atakileta cheti hicho. Na alipoulizwa kwamba ndoa hiyo ilifungiwa katika kanisa gani na mchungaji gani, Jesca alijibu kwamba ndoa yao ilifungwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2018 na ilifungwa na mchungaji ambaye pia ni askofu wa kanisa la Waadventisti wa Sabato ambaye alimtaja kwamba ni Dr. Akundai, na anadai kwamba aliwafungisha ndoa hiyo yeye pamoja na Lengai Ole Sabaya. Na alipoulizwa mahakamani hapa alieleza kwamba kadi na mkataba wa gari lenye namba za usajili T 222 BDY, amekuwa akieleza mahakamani hapa kwamba mikataba pamoja na kadi hiyo alikabidhisha TAKUKURU. Je, kuna ushahidi wowote tofauti na maneno ambayo ameeleza mahakamani hapa kwamba alikabidhisha vitu hivyo TAKUKURU? Jesca akajibu kwamba hakuna ushahidi huo. Na alipomuuliza kwamba kwa kufanya hivyo au ni kwamba anajificha kwenye kichaka cha kuisingizia TAKUKURU na huenda hajafanya hivyo kama alivyoeleza mahakamani hapa, Jesca akadai kwamba yeye anatoa ushahidi chini ya kiapo, hivyo anachokiongea ni cha kweli. Siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, wewe unadai kwamba ulikuwa na simu ambayo inaonyesha mnara huo majira ya saa 8 siku hiyo ya tukio. Kulikuwa kuna mawasiliano kati ya Enoki Togolani pamoja na simu uliokuwa unaitumia wewe. Je, ni wewe ulimpigia Enoki Togolani siku hiyo muda huo simu? Jesca akajibu kwamba yeye anachofahamu kwamba siku hiyo aliwasiliana na watu wengi, hivyo hafahamu kama aliwasiliana na Enoki Togolani ama la. Wakili mwingine aliyemuuliza maswali leo hii Jesca anafahamika kwa jina la Neema Mbwana, ambaye yeye alimuuliza Jesca wanapouza mifugo yeye pamoja na Lengai Ole Sabaya, fedha huwa zinawekwa wapi? Jesca akajibu kwamba fedha hizo huwa zinawekwa kwenye akaunti ya CRDB ambayo ni akaunti ya familia. Alipoulizwa namba za akaunti hiyo akajibu kwamba hakumbuki. Wakili huyu akamuuliza Jesca, una uthibitisho gani ambao umeleta mahakamani hapa ambao unathibitisha kwamba wewe ni mfanyabiashara? Jesca akajibu kwamba hajaleta uthibitisho huo, ila ukihitajika anaweza akauleta. Wakili huyu akamuuliza pia kwamba kuna magodauni ambayo ulieleza kwamba yanahifadhi nafaka unayamiliki wewe maeneo ya Kisongo. Je, unayamiliki kwa namna gani? Shahidi huyu akajibu kwamba anayakodisha magodauni hayo, na alipoulizwa kwamba utaratibu wa kukodisha ukoje, akadai kwamba huwa anayalipia kwa mmiliki wa magodauni hayo, na alipoulizwa kiasi gani cha fedha akadai kwamba ni shilingi 50,000. Ndio mara ya mwisho anakumbuka kwamba alilipia mwaka jana kwenye mwezi wa pili hivi. Na alipoulizwa kumbukumbu za biashara anayoifanya huwa anatunza kumbukumbu hizo wapi, shahidi huyo alijibu kwamba huwa anazihifadhi kumbukumbu za biashara hiyo nyumbani kwake na zingine huwa anazihifadhi kwenye ofisi anayoifanyia kazi kwa maana ya godown. Akijibu swali la wakili Tresla Gervas alitaka kufahamu kwamba yeye kama mke wa Lengai Ole Sabaya huwa anashirikishwa kwenye umiliki wa mali, akadai kwamba huwa anashirikishwa kwenye umiliki wa mali hizo, na alipoulizwa kwa mfano ni kitu gani ambacho ameshirikishwa, na akadai kwamba mfano gari yenye namba za usajili T 341 ANT ambayo ni VX Masai ni gari ambayo ilikuwa imesajiliwa kwa Jina lake, na alipoulizwa hata TRA jina hilo linasoma kwa jina hilo, akadai kwamba ndiyo, gari hilo linasoma jina lake na ni gari ambalo yeye alinunua akishirikiana na Lengai Ole Sabaya. Alipoulizwa unampenda sana Lengai Ole Sabaya, akajibu ndiyo. Na alipoulizwa je, una uwezo wa kufanya chochote ili mradi Lengai Ole Sabaya awe huru? JESCA akajibu kwamba bila kuvunja sheria ana uwezo wa kufanya chochote ili kumfanya Lengai Ole Sabaya awe huru. Haya ni baadhi ya maswali ambayo leo hii JESCA Thomas Nassari alijitambulisha mahakamani hapa kama ni mke wa Lengai Ole Sabaya ambaye ndoa yao anadai kwamba ilifungwa tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2018 katika kanisa la Wasabato mjini kati Arusha. Amekamilisha ushahidi wake mahakamani hapa na akafata shahidi watatu ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Pia taarifa yake tumeshaiweka Global TV, itafute kwa namna ambavyo Lengai Ole Sabaya amesimama kama shahidi kujitetea leo katika kesi hii ya uhujumu uchumi inayomkabili kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi kabisa, naitwa Korumba_Lebabas. Ukipenda mwandishi msomi